Nimekosea, ningemuuliza rafiki yangu nisingekutana na haya.
Okay.
Wakati nahangaika hivyo, basi nashtukia naambiwa kwamba usiuze mzigo wako, funika kwanza, tukutafutie mteja.
Okay.
Basi wanaambia tupime naye, akamwambia hayo acheni.
Mm.
Uzeni kwanza nani, wacha wauze wao, mimi nitauza kesho.
Yeah.
Wakimaliza ule mzigo, baada ya muda wanatokea wanunuzi.
Okay.
Sasa wale wameshauza, kwa hiyo naanza kuuza mimi sasa kwa wale wanunuzi wapya. Kwa hiyo najikuta napata hela na afu wakisipotosheka na ule mzigo wananunulia tena wale waliorangua kwa wale kwa bei ya hasara.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Basi tumeendelea hivyo, nikaona sasa kumbe hawa watu ni marafiki zangu, ni wazuri.
Wazuri. Yeah.
Ndipo nikakata shauri sasa kufanya kazi ya uganga. Nikasema kama tunafanya mazingira haya ni sawa.
Okay. Mm.
Sasa wakati ninawaza kukata shauri sasa, lakini bado nikawa na hofu na umri wangu.
Okay.
Umri hauendani na kazi hiyo na hiyo kwenda kuiendea.
Mm.
Nitadhalilika mitaani, nitaonekana mtu wa hovyo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Sasa mara nakubali, mara nakataa, mara nakubali, mara nakataa. Mwisho wa siku nikawa nimekuja na kukataa kabisa kabisa, hiyo kazi sitaki.
Okay.
Nilipotia nia kwamba sitoifanya hiyo kazi, wakaanza kuwa wanafyeka hela.
Okay.
Nikipeleka mzigo, nikipata hasara, yani kama wanachukua nusu ya mzigo.
Okay.
Nikaona nakwenda kufilisika sasa.
Mm.
Nikaamua kuiacha ile kazi ya biashara ya mahindi na maharage, nikaiacha, nikatulia.
Mm.
Nimekaa sina kazi, nikafikiria cha kufanya.
Mm.
Baada ya muda nikawaza nifungue kakibanda.
Okay.
Ilikuwa mwaka 96 sasa.
Yeah.
Nilipofungua kakibanda, nilianza na chumvi
Mm. Mm.
na viberiti na mafuta ya taa na diesel kidogo.
Mm. Okay.
Nikauzauza hivyo, baadaye nikawa nachanganya tu sabuni, nachanganya vitu nini na nini. Vile nilivyokuwa nikiuza hivi kabla havijaisha vingine, yale mauzo naendea vitu vingine tofauti na vile nilivyokuwa navyo. Kwa hiyo kakamzigo kanaendelea kuongezeka.
Yeah.
Japo nilikuwa napata changamoto, wakati mwingine naenda kulangua, afu hivi vingine vikiisha najikuta hela tena haitoshelezi kununua mfuko wa chumvi.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo nikabaki na hangaika hivyo hivyo, mwisho wa siku nikakaa vizuri.
Mm.
Nilipokaa vizuri nikawa kibanda kakaanza kuonekana.
Yeah.
Wakasema sasa tunakupa pesa.
Mhm.
Tunakupa pesa, zile pesa tulikuwa tunazichukua tulikuwa tunakutunzia.
Ah, okay.
Mlikuwa mnanitunzia, mnaweka wapi? Sasa bwana, sisi tutakupa utakapokuwa umekubali kabisa.
Okay.
Nikasema bwana, nimechoka. Sasa hii hali hii biashara naona kama hainipi uhuru, nimekubali.
Aha.
Nilipokubali wakanichukua siku moja, wakaniambia nenda kwa mganga mmoja atakusaidia.
Okay.
Nikaenda kwa mganga huyo, lakini sikufanikiwa.
Mm.
Baada ya hapo baba alizunguka kwenye shughuli tu za kutafuta kipi kinaisibu familia.
Okay.
Maana kwetu huku Buha kuna tabia hiyo, mzee wa familia anaweza siku akijisikia anaamka anaenda kwa mganga, anakwenda kupigisha ramli ili ajue kwamba familia ikoje.
Mm. Kuna nini kinasumbua?
Na matarajio ambayo sio mazuri kwenye familia ikoje, kuna chochote kinachotaka kutokea kwenye familia ambacho sio kizuri, ili aanze kujipanga kukabiliana nacho.
Okay. Mm. Pangua. Mm.
Basi alipoenda kule akaambia, bwana, sasa wewe unakuja kutafuta mtaalamu wa shughuli hizi kupigisha ramli huko, mbona umemwacha mganga nyumbani?
Okay.
Sasa akirudi nyumbani anafika anauliza, jamani, mimi kile nikienda kutafuta suluhu ya mambo ya familia ninaambiwa hapa kuna mganga, ni nani?
Mm. Mm. Okay.
Sasa akiuliza hivyo kila mtu anakataa.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku alipoenda kwa mganga mmoja akawa kidogo anauelewa, akawa na macho ya kuona, akamwambia bwana, kuna kijana yuko hivi mwembamba, mrefu, yuko hivi mtundu mtundu, huyo ndiye mwenye hicho kitu.
Okay.
Na kama una kumbukumbu, kuna siku moja alikuja na kimbizwa usiku, akafika na gonga kwenye mlango ukachanika, huyo ndiye.
Mm. Mm.
Na siku ile anatokewa na jambo lile, alikuwa waona wale watu wake ndio aliwaogopa na kuwakimbia.
Ah, okay. Okay.
Akasema sawa, ni Abdalla ndio kuja kanibana.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi hapana, hiyo kazi sifanyi.
Mm.
Sasa mbona mimi nikienda naambiwa wewe ndio mwenye taaluma hii? Nikamwambia baba, hapana, mimi siwezi.
Mhm. Ndio.
Huku nilishakata shauri kwamba naifanya hiyo kazi, lakini bado ile dhamira ya dhati kwamba niifanye, yani bado haijakaa moyoni.
Yeah.
Nakubali kwa sababu wananiumbishia kipato.
Okay.
Basi tumekwenda, baada ya muda kupita, kaka yangu akaugua kwenye familia.
Yeah. Okay.
Wametibisha huku na kule ikashindikana.
Mm.
Sasa alipokuwa amezidiwa, ndo wakaambiwa kwamba huyu mganga aliyoko nyumbani asipomsaidia huyu mtu anakufa.
Mm. Okay.
Sasa baba alipokuja akaja na hasira akasema haiwezekani.
Mm.
Haiwezekani, kama hauwezi kukubaliana na hili utoke kwenye familia yangu.
Okay.
Maana wewe utakuwa na roho gani? Wewe una roho ya kichawi kabisa. Yaani unakubali ndugu yako afe wakati wewe una uwezo kumsaidia.
Okay.
Sasa nikawa hapa imekuwa kali. Sasa huyo maana yake kama atakuwa amekufa kwa ajili yangu, familia inaweza kanitenga.
Mm. Yeah.
Na ikinitenga mimi nitakuwa nitaishije? Nikahangaika sana. Baada ya muda nikasema sawa, sasa acha nimsaidie kaka, nafanyaje?
Mm. Mm.
Yaani nilipoweka wazo kwamba nafanyaje, tayari na mbadala kwamba nafanyaje ukapatikana akilini.
Okay.
Nikachukua karatasi jeupe nikaandika maandishi.
Mm.
Nilipoandika yale maandishi, niliandikia kwa kuna kitu wanaita zafarani.
Mm.
Zafarani ukiweka kwenye maji yanakuwa mekundu, na ukiyatumia, ukichukua kijiti ukachonga ukachovya mle ukaandika kwenye karatasi ni wino mwekundu.
Okay.
Ila ukiweka kwenye chombo chenye maji au ukiweka kwenye maji yanapotea yale maandishi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo niliandika vihesabu fulani alafu na maandishi na jina lake. Nikaweka kwenye, nikamwambia waweke bakuli jeupe kwenye katikati ya mji, wakaweka pale.
Mm. Mm.
Nikasemea maneno, niliposemea maneno ile karatasi nikaenda nikatupa kwenye ile bakuli, nikaliacha kama dakika 5 dakika kadhaa hivi, nikaenda nikachukua yale maji nikamwambia mpeni anywe.
Mm. Mm.
Alipokunywa baada kama ya dakika 5 10 hivi kidogo akaanza kupata kahueni.
Mm. Mm.
Basi siku hiyo watu hawakulala wima tena, wakawa wamepata fursa ya kulala, na yeye mgonjwa kalala.
Okay. Okay.
Kesho yake tena akamwambia bwana mpe nyingine dawa.
Mm.
Sasa akasema nampa nyingine ipi tena?
Mm.
Wakati nahangaika hangaika nampa nyingine tena, nikamwambia wote andika yale maandishi uliyoandika jana.
Mm.
Andika hayo hayo weka kwenye nani tena umpe.
Mm.
Kwa hiyo nikaandika tena karatasi nyingine, nishawaambia tena waweke bakuli pale, wakaweka, nikampa.
Mm. Yeah.
Sasa siku hiyo penyewe nikaiweka kwenye maji mengi, kwa hiyo mengine wakawa wamemuogesha kwa sababu ilikuwa ni mchana sasa.
Mm. Okay.
Majira kama ya saa 6 saa 6 ya mchana.
Mm.
Akaoga, alipooga basi akawa amepata nafuu kabisa, akapona.
Okay.
Alipopona nikaanza kuwa najiamini, hivi na kama hivi ndio nimekuwa mganga ni.
Mm.
Sasa kujisema mimi ni mganga au sijawa mganga bado ikawa
Hujajithibitisha vizuri eh.
unaona, nikibaki nakaa najiuliza hivi ndio nimeshakuwa mganga au imekuwaje?
Mm. Alafu pia wewe ulikuwa hujui chochote.
Mimi nilikuwa sijui chochote.
Ile kuandika pale ilikuwa ni nini?
Niliandika namba za tarakimu ambazo nilikuwa naambiwa kichwani.
Mm.
Nakumbuka niliandika viherufi, cha kwanza nilikiandika kama H.
Mm.
Yaani vilikuwa vinamba H ikafuata C ilikuwa 3, alafu niliandika kama T lakini hazikuungana.
Eh.
Niliandika moja alafu mkato juu lakini hazikuwa hazikuungana, alafu chini nikaandika jina lake.
Eh. Eh.
Nikampa.
Kwa hizo ulikuwa umepewa kwenye fikra.
Nilikuwa naambiwa tu kichwani, andika herufi fulani, naandika, naandika herufi fulani, naandika.
Mm.
Kwa hiyo kile nilichokuwa kinakipewa kwenye macho yangu ndicho kwa nikikifanya. Ni wao wenyewe waliingia kwenye mwili au ndio walikuwa wametengeneza lile tatizo, hata sielewi.
Eh.
Na baada ya hapo sasa
Mm.
baba akashawishika sasa kunitafutia wataalamu wa kunisaidia.
Mm.
Mwanzo nilikuwa nakwenda mwenyewe kwa kujificha.
Yeah.
Kwa hiyo familia ikaanza kunisaidia kutafuta mganga.
Okay. Lengo ni nini kukutafutia mganga?
Waniwekee, kuna kitu kimoja wanaita kumpa uwezo au kumpa uwezo ruhani au jini au kumfungua njia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nahangaika kutafuta njia ya ruhani ili awe na uwezo wa kujitandaza kwenye mwili wangu, kupanda na kuongea na kufanya jambo.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa nahangaikia njia.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nakwenda kwa mganga huyu, mara wengine anakuambia leta 100,000, leta 50, leta ngapi, wanatumia lakini mafanikio hakuna.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kaenda kale kibanda nilikuwa nimekafungua, kakaisha, wakala hela zote. Kaka kamekwisha.
Okay.
Kalipoisha nilifika hatua nikafadhaika kweli.
Mm. Mm.
Nikasema sasa Waliniambia kwamba wananipa maisha na nikubali kazi yao. Sasa nimekubali, hata ile hali niliyokuwa nayo imepotea, nimekuwa na maisha magumu sasa.
Mm.
Sasa nini hii? Bora nilivyokuwa nakataa sasa.
Mhm.
Nimezunguka mara nakwenda kwa huyu ananiambia una majini mazuri, una majini wa kibiashara, una majini wa kiganga, una yani wewe ni tajiri mkubwa.
Mm.
Sasa akiniambia hivyo najua pengine kwamba anachokieleza ni kweli, ndicho alichokiona yeye. Nakumbuka kuna mganga mmoja aliniambia ninunue vilinda vitatu ya zile sufuria zile wanazopiga kwenye masherehe, kwenye misiba na nini, wanapigaga ubabwa.
Mm.
Vilinda vitatu vile nikanunua masufuria ile makubwa.
Vilinda ni masufuria. Ah, sawa.
Huku kwetu tunatumia Kiswahili cha vilinda, sasa huku kwenu sijui.
Sawa. Sawa.
Unaona kuna masufuria makubwa kutoka na mifuniko.
Ndio.
Ni akaniambia ninunue masahafu, nikanunua.
Mm. Masafu.
Naam.
Okay.
Alafu hii ya kusoma kabisa kitabu kile.
Masafu, msafu wenyewe huo. Ni msahafu au ni
Ukiita msahafu sawa, masahafu sawa, ni bado ni neno lile lile.
okay, sawa. Ni
Ila ili uitwe masahafu unakuwa umekusanya vitabu vinne.
vitabu vinne. Vitabu vipi na vipi?
Na kuna Torati, kuna Injili na kuna Qurani na masahafu yenyewe.
Mm. Okay.
Ndio inakuwa imekamilisha nani?
Mm. Sawa, aha.
Basi nikaenda kwa yule bwana alivyonifanyia vile, njia bado zikakataa.
Mm. Alikwambia utafute masafu na nini kingine?
Masufuria yale na kitabu kimoja kinaitwa Yasini alichokuwa akinisomea.
Mhm. Yasini. Okay.
Na baada ya kuwa nafanya vile,
Mm.
alisoma sana, tukawa tunapiga ngoma pale na nini, lakini hakuna, hawakuweza kupanda hata siku moja.
Okay.
Sasa nikawa nashangazwa na kitu cha namna hiyo, wakiwaita hawapandi, nikiwa peke yangu wanakuja.
Mm. Ah, okay.
Sasa nikabaki nashangaa, nini kinatatiza sasa wasije wakati wao ndio wananiambia niende, na wakati mwingine wananichagulia nenda kwa mganga yule.
Okay.
Sasa na nikifika kule hawapandi, anakula fedha lakini majibu hamna.
Yeah. Yeah.
Nikafika hatua nikakata tamaa, nikaviacha baada ya kuwa nimeishiwa na familia imeyumba sana, wameuza mifugo, wameuza vitu gani na nini, imeshindikana.
Mm. Yeah. Mm.
Nakumbuka mpaka dada zangu walikuwa wanakwenda kupiga vibarua vya kulima ili wanisapoti pesa.
Okay.
Sasa nilipoona hali imekuwa hivyo, nikasema hapa hii kazi haiwezekani, nikaviacha.
Mm.
Basi nikarudi kijijini, nikakaa tu, nikakaa nashinda kijiweni, mara nakwenda nani, nikajifunza vishughuli shughuli vidogo vidogo vya vibarua.
Yeah.
Watu wakihitaji wewe kufyatua tofali, tunaenda kuomba vibarua, tunafyatulia tofali na nini.
Mm. Mm.
Maisha yakawa magumu sasa.
Okay.
Sasa maisha yalipokuwa magumu, wakati kuna mtu mmoja nilimfanyia kazi nikawa hajatulipa, naenda kumdai, kile nikienda kumdai simkuti.
Yeah.
Nikashuka kupitia njia ya chini. Sasa leo nataka nitokezee nyuma ya nyumba, sitokezee mbele, labda kwenda kiniona kwa najificha.
Okay.
Nikazunguka huku chini, kuna kinjia kwetu kinatokea huku kwaga ya chini huku karibu na Anglikani, kinashuka kinakuja mtoni, hapo kinapanda kitongoji moja kinaitwa Mwatambo.
Mm. Okay.
Nilipokuwa nashuka nilimkuta mzee mmoja yuko kwenye mji ule. Mji unamilikiwa na mwanamke anaitwa
Mm.
Agnes Mhunda.
Okay.
Nilipokuwa napita pale nikaona yule mzee yuko nje amefunga vinguo vyeupe na kilemba chekundu kichwani, yuko nje.
Okay.
Akaanza kuniita, we Abdalla, Abdalla.
Mm.
Sasa nikimtazama naye niita simjui.
Yeah.
Nikigeuka nikimtazama ananifanyia mkono hivi.
Mm.
Mimi simjui. Basi naendelea na safari zangu, naendelea na safari.
Okay. Yeah.
Anakataa tena kuita Abdalla. Nasimama.
Mm.
Aninyoshea mkono kunionyesha ishara kwamba niende.
Okay.
Njoo.
Mm. Mm.
Nagoma kwenda.
Mm.
Sasa baada ya muda nikajiuliza, sasa huyu mtu ananiita mimi simjui, naye amejuaje jina? Mbona sura ngeni?
Yeah. Mm.
Hebu niende nimsikilize, nisije nikaweka ukaidi wakati akawa na fursa yangu.
Okay, sawa.
Nikaenda kumsikiliza. Nilipofika pale akaniambia, pole sana Abdalla, naona umehangaika sana miaka mingi unahangaika, hujafanikiwa, lakini nakuahidi kwamba leo unafanikiwa.
Mm. Mm. Okay.
Nafanikiwa nini?
Mhm.
Akasema, nimeona una watu wenye uwezo mkubwa kwenye mwili wako.
Mm.
Watu gani? Una majini wewe? Nikamwambia, wewe mzee umechanganyikiwa, sio bure.
Mm.
Mimi nina majini, umeyaona wapi?
Mhm.
Au umechanganyikiwa?
Mm.
Akasema, uniite nimechanganyikiwa, ukiniita mimi mwehu, ukaniita vile utakavyojisikia, lakini leo Lazima upate muujiza leo.
Okay.
Sasa nilipo kazia sana kama huyu bwana ngoja nimsikilize.
Mm.
Basi akaniambia kaa hapo.
Yeah. Mm.
Alikuwa amepika chungu, kwenye chungu mle kulikuwa dawa.
Yeah.
Alikuwa anamtibu yule mama, alikuwa na tatizo la kuwa anapatwa na kichaa.
Okay.
Kwa sababu amepoteza sana uwezo ufahamu wake ulikuwa haukai vizuri.
Yeah, okay.
Sasa alipopika kile chungu kikachemka, akamfukiza, ametoka pale nikaingia naye ofisini.
Mm.
Akaniambia kaa kwenye kiti hicho.
Okay.
Kulikuwepo kiti cha duara cha mti hivi, miti ya asili amekitengeneza.
Mm. Okay. Yeah.
Akaniambia nikalie.
Mhm.
Nikakaa pale, akaniambia pandisha watu wako.
Mm.
Oi, watu wangu watu gani? Mimi sina.
Mm.
Akasema pandisha.
Mm.
Nikamwambia sasa nitapandisha ambao hawapo.
Okay.
Basi wakati tunaenda kurumbana, mwisho wa siku akapanda kwake.
Mm.
Wakanipa historia ndefu.
Mhm.
Walielezea chimbuko la babu, babu yake na babu yangu mimi.
Babu yake na babu yako.
Sasa sijui ni muiteje hata sijui.
Okay.
Wakaelezea mpaka kuja kwa babu, mpaka kuja kwa baba, mpaka kufikia mimi.
Mhm.
Wakaja upande wa mama, wakaelezea kuna mganga mmoja alifia chini ya mti.
Mm.
Wakanielezea.
Mm.
Nikamwambia bwana, hayo unayoeleza mimi mbona mimi sijui hata moja.
Mm.
Ili nisadiki au niyaitikie? Nipe muda nikimbie. Akasema nenda na kusubiri. Kimbia kwa uliza wazazi.
Mm.
Wakati natoka kwenye ile nyumba ya yule mganga, hata kwenye njia sikupita, nilipita mashambani, maana nilikuwa jirani na nyumbani.
Okay.
Nilipita mashambani nakimbia naenda, na bahati nzuri nafika kule mji nakuta baba ndo ametoa poli nani shambani. Alitupa mzigo chini wa majani ya ng'ombe, alikuwa vindama pale nyumbani.
Mm.
Sikumsubiri atatafuta hata kiti. Nikamwambia baba, nimekutana na mtu ameniambia hivi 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 hivi, wewe unavifahamu? Akasema oh, wewe ndio unajua hivyo, mbona ilikuwepo tangu zamani. Huyu mtu alikuwa anapenda kukaa pembezoni mwa mto.
Mhm.
Aliniambia si mto unaitwa sijui Miguruka, si Nyamiguruka.
Mm.
Alikuwa anapenda kukaa pembezoni mwa mto huo, na alikuwa anachonga na miti, yani vile vimipini.
Mhm. Yeah.
Unakuta yuko pale anachonga, anafanyaje na nini, na huyo ndiye alikuwa na uganga.
Mm. Okay.
Baba wewe ulimuona? Akasema mimi nimekuja kumuona akiwa anakwenda anaelekea uzee kabisa, ni mzee sana, akiwa tena zile shughuli hazifanyi sana.
Okay, okay. Mm.
Na hii story ya mama huyu aliyefia chini ya mti, akasema mbona yupo? Wewe umeyapata wapi?
Mm.
Nikamwambia kuna mgeni hapo kwa kina fulani hapo ndo ameniambia hizi habari.
Mm.
Sasa wewe msikilize vizuri sasa, kama amepata haya atakusaidia.
Okay.
Ndio nikawa nimerudi tena kwa yule bwana, akaniambia bwana, yale ulioniambia baba amesema ni kweli.
Okay.
Akasema unafikiri na kudanganya?
Mm.
Mwaka huu, mwezi huu ni muda wa mafanikio yako.
Okay.
Basi nikatokea kumwamini na kumpenda sana yule baba.
Yeah, yeah.
Alimtibu yule mama nikiwa niko pale kila siku asubuhi namkia kule, namsaidia shughuli, natwanga dawa, nafanyaje, ananituma tunaenda porini kutafuta miti, tunarudi, kila kazi kwa kinituma nilikuwa nikifanya pale nyumbani.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Basi tumefanya zile shughuli. Baada ya hapo yule mzee akaniambia jiandae uiage familia yako, nataka tuende Ujiji.
Wewe huyo uage familia kwa ajili ya safari ya kuelekea Ujiji.
Naam. Na tunaenda Ujiji.
Aha.
Na ndiko ilikuwa kwake yule mzee alikuwa anaitwa Majaliwa Asumani Kapumba Kitala. Basi ndio ikawa imefika muda wa kuelekea Ujiji.
Mm.
Siku ilipofika, sina nauli, sina nini, lakini alinilipia kwa pesa aliyoipata kwenye shughuli alizokuwa akizifanya pale.
Mm.
Basi tukaenda mpaka kwake, tukakaa, ameniweka tu hapo, anafanya shughuli zake na nini, mimi nashinda tu nazurura zurura pale kama wiki nzima hivi, sifanyi chochote.
Mm. Mm.
Wiki ya pili akaanza kuwa anapiga ramli, mimi nimekaa, nafikiri kwa nakaa kulia kwake, yeye anakaa kushoto na kushoto kwake zilikuweko dawa, wateja wanakaa mbele yetu, anapiga ramli, nimekaa pale.
Okay. Mm.
Tumekwenda kama wiki tatu, ambayo ukijumlisha na ile wiki ya kwanza tayari imefunga mwezi.
Okay.
Sijafanywa chochote kile, ni kukaa tu hapo.
Yeah.
Ilipopita hapo
Mm.
Siku nyingine akaniambia, sasa nataka leo tufanye shughuli.
Okay.
Nikamwambia sasa shughuli gani? Akaniambia nataka, so umesikia ramli ya huyo? Na haya utafanya kazi ya kumtibu.
Mm. Mm.
Sasa nafanya kazi ya kumtibu, namtibu na nikamwambia wewe utafanya kazi ya kumtibu.
Okay.
Basi nikatulia.
Mm.
Nikawa nakaa mle ofisini natazama zile kopo zake za dawa. Nikisikia moyo unaniambia fungua hilo, nafungua hilo hilo, nachukua dawa nampa mpaka yule mtu akawa amepata nafuu, akaondoka kwake.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Unasikia moyo, yani kuna kitu.
Yaani kuna kitu kinakwambia fungua hilo, chukua dawa humo.
Ah, okay.
Yaani ni kama sauti au hisia, na ukipeleka mkono kwenye lingine unasikia mkono unakataa kabisa, unatetemeka.
Ah, okay.
Au kilishika unasikia kama kuna shoti fulani hivi, unaliachia unashika lingine.
Okay. Ah, sawa sawa.
Ukishika lenyewe unasikia moyo unaitika.
Okay, sawa.
Basi sababu hapo nilikuwa bado natembea mwendo wa sawa na kipofu.
Mm, mm, mm.
Nikafika hatua, nilipotoka kwenye hatua hiyo, siku moja tukawa tumetoka tunaenda kwenye kahawa, kunywa kahawa, na alafu na alikuwa tunapeleka viatu kwa fundi
Mm.
Ujiji Posta.
Okay.
Pale kwa fundi wa viatu pale, tukaenda tukashonesha viatu.
Mm.
Ng'ambo ya pale Ujiji Posta, ng'ambo kulikuwa kuna msikiti wa Goma au msikiti wa Goma.
Yeah. Mm, mm, mm.
Kwa juu kidogo hapa palikuwa sehemu fulani alikuwa anauza tu vinywaji na nini, tukaenda pale tukakaa tukapata kahawa.
Yeah.
Baada ya hapo tukawa tunaelekea nyumbani. Mimi nimetangulia mbele, nimeshika mfuko mmoja. Sasa
Mm.
huku nafikiri huko mtakuwa mmezoea Kiswahili cha Lambo.
La mfuko wa Rambo.
Kabla zile makufuri hajazikataa.
Unaeleweka, unaeleweka, yeah.
Sisi kule liko Kigoma kwa tumia Kiswahili cha kwamba shashe, ambacho ni Kiswahili sana kinatokea Kongo.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo nimekuwa nimeshika ile shashe ikiwa na viatu mle, nikapita mbele natembea.
Mm. Mm. Yeah.
Tumetembea, baada ya muda ilipiga kama radi.
Mm.
Sasa niliona ananisukuma, ya Abdalla, akanisukuma, akapita pale mbele akanyosha mikono namna hii.
Mm.
Baada ya ile radi kushuka, alishusha mikono hivi, nikamuona popo mkubwa, halafu ana hirizi nyekundu humu shingoni.
Okay.
Ile hali ilinifanya kuanza kuogopa shughuli ya uganga.
Mm.
Sasa yanatokea hivi, tumeanza tunapigwa radi, tunafanyaje? Shida ni nini? Wanatafuta nini?
Mm, mm.
Sasa baada ya kutoka pale mimi niko natetemeka, nafanyaje? Naona yeye anafurahi, ananiambia Abdalla, una bahati wewe. Una bahati.
Mganga huyo.
Sasa najiuliza, nina bahati wakati nimenusurika kufa, unaniambia nina bahati. Bahati yangu ipi sasa?
Mm, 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 mm.
Basi
Haya, hapo wakati imetokea hiyo radi, ukasikia sauti imepiga ile kwa mlio mkubwa, alafu ikatokea sauti ya Abdalla.
ni sauti ya mganga mwenyewe niliyokuwa naye.
Ah, ni mganga mwenyewe na ndio aliyedaka hicho kitu
Ndiye aliyeipiga. Alinipushi mimi nikadondoka kule kifudifudi.
eh.
Halafu akapita pale mbele ndo akanyosha mikono.
Mm.
Kwa hiyo sasa sikuelewa kwamba ile radi ilikuwa imenikusudia mimi au kulikuwa na kitu gani, hata sikujua mpaka dakika sijajua.
Okay.
Na nafikiri sitojua sababu ameshafariki na kufariki yule fundi.
Alishafariki.
Alishafariki. Alifariki
Alifariki akiwa anamjua Mungu au ndo vile vile?
hapana. Alifariki kwenye shughuli ya uganga.
Okay.
Alifariki 2015 mwezi wa pili tarehe 8 saa 8:30 mchana.
Ah, hiyo ni habari mbaya hiyo.
Siku ya Jumapili tukamzika Jumatatu.
Alifariki wewe ukiwa bado huko kwenye kazi hizo hizo. Mlimuondoa nini?
Hapana, yule mtu sijajua alikutana na kitu gani kilichopelekea yeye kufa, lakini alikutana na mikasa mingi humu kabla ya kifo chake.
Mm. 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 Yeah.
Kutana na mikasa mingi na palikuwa na uadui wa kutosha.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa
Utatusimulia mambo yake mbele huko.
haya, hamna shaka.
Mhm.
Sasa tukatoka pale. Tulipofika pale,
Yule bundi alimfanya nini?
popo alimchukua.
Yule popo alimfanya nini?
Kwanza nitaka kumwambia sasa alivyomchukua kinga mfuko kwamba aweke mle, akaniambia hapana, usiweke humo.
Mm. Mm.
Kimbilia mfuko pale. Nikarudi tena nyuma kuja huku karibu na msikiti, kulikuwa na kakibanda na nini wanauza vitu pale, nikaenda kuchukua tena shashe nyingine au Kiswahili mnachokielewa labda lambo.
Mm. Okay.
Nikaenda kuchukua mfuko mwingine tukaingiza mle, ukafungwa. Alipokifunga nikahitaji baba nikiweke, akasema hujawa na uwezo wa kukipokea hiki.
Okay.
Huna mwili wa kuhimili vitu vya namna hii.
Mm.
Basi
Mm.
nikatoka pale, nikatangulia mbele tena mizigo ule ule umeshika viatu, yeye akabaki nyuma na kile kipopo.
Mm. Yeah.
Tulipofika pale nyumbani, anamwambia mke wake, huyu bwana ana bahati, ana nyota na kadhalika, nimepata kitu, hebu chukua ile mbabula. Kwa Kiswahili cha Kitanzania tunaita jiko. Jiko hizi za mkaa.
Babula.
Alikuwa mke wake yeye alikuwa ni Mkongo.
Okay.
Sasa mara nyingi alikuwa anachanganya Kiswahili cha Kitanzania na cha Kikongo.
Sawa.
Basi akamwambia chukua ile mbabula, tia makaa.
Mm.
Kwa hiyo akachukua ile jiko akaweka mkaa, akaweka na chungu, chungu akaweka chochote kile.
Okay.
Chungu kilikuwa ni chungu kama chungu.
Mm. Mm.
Sasa kwa mara ya kwanza naanza kuingia kwenye mitihani migumu.
Aha.
Mimi nilikalishwa kwenye kiti, nikaambiwa nivue shati, nikakaa kwenye kiti, halafu nyuma yangu kikawekwa kile chungu na ile jiko na kile chungu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Wewe umeangalia huku, jiko lipo huku.
Naangalia mbele, halafu chungu ameweka hapa nyuma yangu.
Yeah.
Ila nikaambiwa ni marufuku kunyanyuka wala kujikuna.
Okay.
Sasa nikajiuliza, sasa mbona jiko umeweka karibu? Maana yake joto ikinizidia hapa nafanyaje sasa?
Yeah.
Ameweka hapo.
Mm.
Baada ya muda nikawa nasikia anachonga vimiti. Sasa sikuviangalia maana niliambia hamna kugeuka.
Yeah.
Kwa hiyo akawa anakatakata vimiti anatia mle kwenye chungu.
Mm.
Amevigeuza geuza, vilipofika level aliyoijua yeye, akaweka yule popo na yule hirizi wake yule popo.
Okay.
Akamweka mle.
Mm.
Alipomweka mle akamgeuza geuza, baadaye vikao vimeungua, vikawa vyeusi.
Okay.
Akaviponda ponda, akasaga, akamwambia mke wake aendea wembe.
Mm.
Akaleta wembe akanichanja.
Mm.
Akanichanja mgongoni, akanichanja utosini na huku mbele.
Mm.
Akasimama akanizungusha, tukapeana migongo.
Mm.
Alisimama tukawa tunatazamana, halafu akanizungusha hivi.
Mm.
Nikageuka nikaangalia kule na yeye akageuka naangalia, tukapeana migongo.
Okay. Migongo imegusana haijagusana?
Iligusana.
Okay.
Sasa sijaelewa kwamba alikuwa amekusudia kitu gani, hata sielewi katika hii.
Yeah.
Baada ya hapo akaniambia sasa nenda kufanya kazi.
Okay.
Nikatoka nje nikaenda kufanya kazi zile nilizokuwa nafanya mama wa dawa, yani mke wake yeye.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kumsaidia zile shughuli za kuchambua magazi. Kwa nataka andae akasage atupate mafuta ya mawese.
Mm. Magazi ni ya mawese.
Ya mawese.
Mbegu za mawese zile.
Au wengine wanaita si michikichi, si wanaita vitu gani.
Okay.
Basi nikaenda kumsaidia kuchambua chambua, tukamaliza, akapeleka kupika.
Mm.
Kaingiza kwenye mashine akaanza kuzungusha, kukamua.
Yeah.
Mimi nikarudi nikamsindikiza.
Mm.
Siku hiyo alikuwa anaenda kutibu sehemu moja inaitwa Buzebazeba.
Buzebazeba.
Nikaenda kule tukatibu.
Yeah.
Kwa alikuwa anaenda kwa askari fulani hivi.
Yeah. Aha. Aha.